Nilikuwa namuomba sana radhi Chama, kama atakutana nayo hii, mimi ni wa kwanza namuomba radhi. Nimemfananisha na Fei, nikamfananisha na Aziz Ki, sijui na Pacome. Namuomba sana radhi. Chama ni dubwasha kubwa ambalo inawezekana tukapita zaidi ya miaka 20 tusipate. Mimi siipendi Simba, lakini sipendi Simba ipotee, kwa sababu hakuna Yanga bila ya Simba. Sisi tunatimia kuwa na ubishani, tunatimia kuwa na upinzani. Na hivi unaona watu wanasajili vyote ni kwa sababu Simba wanafanya vizuri na Yanga waende kufanya vizuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahma wa baraka wa burdan wa halalan wa tayyiba.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu sana, imekuwa vyema sana tena tumekutana bwana kubwa kuliko, na tumekutana tu kwa furaha nilionayo kwa kwamba tumemaliza, tumekata ule utepe wa kwamba Chama anasajiliwa afu anacheza timu fulani. Kwa hiyo nina furaha kubwa na nimewakaribisha sana, karibuni sana.
Bwana, kwanza mara ya mwisho tunakutana wewe ulisema kwamba ikitokea tu ukasikia Chama kasajiliwa Yanga utaenda kutengeneza uzi ulioandikwa Chama. Kwanza jambo la Chama kuingia pale Jangwani umelipokeaje?
Yani nikisema nimewahi kuwa na furaha, sijawahi kupitia kipindi hichi ambacho nimepitia sasa. Yani nafikiri furaha ilikuwa half kwa half, yani niko juu zaidi na iko kati zaidi. Kumpokea Chama, nafikiri kama nimewahi kuwa na furaha zaidi, nafikiri labda pengine na nikioa naweza ikafikia furaha hiyo. Chama tu yeye anatosha kuwa sukari, Chama yeye anatosha kuwa chakula, Chama yeye anatosha kuwa uhai, Chama yeye anatosha kuwa maji, Chama yeye anatosha kuwa kila kitu ambacho kilitengeneza mwili wangu ukawa na afya. Chama amenipa afya hiyo siku moja tu nilompokea. Na ndio maana anasema sijawahi kufanya maandamano kwenda kushangilia, sijui wakija wachezaji, sijui kuna makombe. Yaani mimi kwa kuna watu wengi siendi, lakini mwaka huu akitua Chama niko naye uwanjani. Uwanja wa ndege nitaenda, akiwa kama kuna Kigoma nipo. Yaani nimeikosa ile tu mara moja alofanya kina Ally Kamwe, lakini nina uhakika mechi zote za Yanga nipo kwa sababu ya Chama, sio kitu kingine. Na nilikuwa namuomba sana radhi Chama, kama atakutana nayo hii, mimi ni wa kwanza namuomba radhi. Nimemfananisha na Fei, nikamfananisha na Aziz Ki, sijui na Pacome. Namuomba sana radhi. Chama ni dubwasha kubwa ambalo inawezekana tukapita zaidi ya miaka 20 tusipate namba 10 kama Chama.
Ngoja kwanza, kwani Chama na Pacome nani mbaya?
Chama.
Acha bwana.
Chama. Yaani Chama unaweza ukakusanya wachezaji namba 10 watatu ndio unapata capacity ya akili ya Chama.
Mmesema wenyewe bwana kwamba Chama hawezi kumfikia Pacome bwana.
Chama yani unachukua Aziz Ki, Pacome, Faisali, huyu alomsajili hao Oshua, sio Ushale, nani anaitwa yule? Utale Oshua yule, na hawa namba 10, namba 10 wote wa Singida sio na wapi wote, ukichanganya ndio unampata Chama mmoja.
Bwana, kwanza imekuwa ni miaka mingi sasa imepita kwamba Chama kila Yanga wakimhitaji mwisho wa siku anajikuta yupo Simba. Leo mwaka huu safari hii mmemchukua. Je, unaona kile alichokuwa akifanya kule Simba ndicho anakuja kufanya hapa Yanga au umri umeenda?
Yani hata ikitokea hajafanya, haimfanyi kuwa Chama kiwango kimepungua na uwezo umeisha. Na hata ikiwa kama wanavyosema wao mzee, haifanani kwamba uzee wa Chama ndo ujana wa Kibu Denis. Kwa sisi tunaye na tunatamba naye. Chama zaidi ya kila kitu. Chama ni zaidi ya wachezaji wote uliowahi kuwajua namba 10.
Kwa hiyo tutarajie nini sasa baada ya kujiunga?
Yani hapa mimi ninachokitaraji kama kwa capacity ya Chama na akili yake, ball control, venye anafanya Chama akiungana na Aziz Ki, akili yake, sharpness yake, nguvu na mashuti, akaungana na Pacome, skills, speed, ball control na kufunga, si mwaka huu labda akatutoe finali. Na mwaka jana kama waliweza kututoa kwa kutuibia goli, mwaka huu hatufungi magoli yale. Kila anayefunga anafunga chini. Si unanielewa? Haitapigwa ile mwamba ili itoke tuadisiane, sio goli. Tutawafunga yoyote. Yaani ikiwezekana wachanganyane Al Ahly na Mamelodi, ndio timu kali hizi. Wachukua wachezaji wanne wanne waunge hiyo timu moja. Wapande mwaka huu.
Bwana, hiyo jeuri unaipata wapi?
Chama.
Chama ndio kila kitu.
Yaani Chama anatosha kuwa zaidi ya wachezaji wote kuwa kutokea Tanzania.
Chama wewe.
Yaani Chama nakwambia tena, zaidi ya wachezaji wote kuwahi kutokea Tanzania namba 10.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Usajili wa Chama ni si Yanga wamefanya kitu sahihi zaidi sana.
Yaani kama kuna vitu waliwahi kufanya Yanga, sasa wanaenda kufanya vitu sahihi. Kwa maana ya vipi? Chama akiungana na wao wachezaji tuliowabakisha bora. Maana usajili bora kwanza ni kuwabakisha wachezaji bora uliokuwa nao. Sasa wote wamebakia. Alafu na Chama ameongezeka. Na kama anavyosikia namba 9 pale anashuka Dube. Na za ndani nimepewa, nasikia inawezekana asije Soa akaja Baleke.
Baleke.
Sahihi. Yaani sahihi. Mimi nilivyoumbwa mtu yoyote akiwepo Yanga ana support yangu 100 ya 100. Ndio maana nimewahi kumsupport Zawadi Mauya, Mwamnyeto, Clement Mzize, Musonda, yani kuna wachezaji ukiona daraja lao halikidhi pale, lakini nimewahi kuwasupport. Why nisimsupport Baleke? Yaani kwa Baleke na Clement mimi nabaki na Baleke. Kwa hiyo akija na yeye, na hapa nyuma ndo wanasimama wale namba 10 watatu shekhe.
Kama Baleke akitua Yanga na huku Dube yupo Yanga vile vile, afu huku yupo Aziz Ki, yupo Pacome, yupo Chama, unaiona Yanga ya namna gani kuelekea katika klabu bingwa?
Mimi nafikiri klabu bingwa tulikuwa tunahitaji uzoefu, tumepata. Kama tumepata uzoefu, sasa hatuhitaji uzoefu, sasa tunahitaji vita. Na vita yenyewe ndo tumeianza. Vita bora ni kupigana na mtu unamjua. Shacheza na Al Ahly, shacheza na Mamelodi. Na nafikiri hizi ndo timu kali ngumu ambazo mimi nafikiri zipo. Kwa hizi zilizobakia ni wale wale tutia maji. Pangu pakavu tia mchuzi. Yani itokee hewala ikitokea hewala. Lakini kwa Al Ahly, Mamelodi ndo classic ambao nafikiri hawa nikifunga hawa naenda kuchukua ndoo yenyewe. Sasa tushatengeneza hilo jeshi kubwa la watu. Miongoni mwa hao wanajeshi yupo mwanaume mmoja na goli 18, hiyo hiyo ligi ya mabingwa. Sasa tunaendaje kukwama kwa nani? Tumuogope nani? Nani mwingine wa kuogopa? Ndio maana nasema sasa ndio muda sahihi wa kwenda kuwakomesha wale ambao walikuwa wakitusumbua.
Kuelekea katika ngao ya jamii unakutana Simba tayari mkiwa mshakuwa na kikosi cha namna hiyo, unaona Simba akienda kufa ngapi hapo?
Kama nimemnukuu Ally Kamwe amesema mwaka huu wana madeni matatu Yanga. Maana sisi ndo tunaongoza kwa madeni. Tulikuwa tunadaiwa na Kafu imeisha, sasa tunadaiwa makombe yote matatu, yani kombe la ligi, FA, hii ngao ya jamii, ligi ya mabingwa kufika fainali au kuchukua. Maana sio nusu fainali, sishangilii. Kufika fainali au kuchukua kabisa. Lakini pia na Simba kuchukua 10. Yaani 5 ziwe ugenini, 5 ziwe nyumbani. Na inawezekana tu. Manake Simba badala ya kuwa kusajili watu wameenda kubeba vitoto vitoto ambavyo vikikusanyana vitakuwa ni chekechea, ni mwalimu hayupo na vile vichekechea walivyovikusanya ndio vinaenda kucheza kesho, eti msimu kesho waje kufanya balaa. Na waona kabisa watachukua 10 nje ndani 5. Na nafikiri hii hapa kwenye hii ngao ya jamii kama tutakuwa mseto hujakaa vizuri wanaweza wakala 3 au 4.
Bwana, turudi katika upande wa watani wako. Hizi welcome ambazo zimeingia hizi hazikupi wasiwasi?
Hamna mchezaji hata mmoja nimemuona anatisha.
Bwana wewe.
Amesajiliwa mtu kutoka Uganda.
Kuna MVP wa Ivory Coast hapo.
MVP ana goli 12, ana assist 7. Mimi sioni kitu cha ajabu. Sioni kitu cha ajabu.
Jana wamepelekwa pale.
Mimi na MVP watatu ujue. Na Aziz Ki MVP mwaka huu hapa na Ivory Coast alichukua. Na Chama MVP wa ligi hii na ashawahi kuchukua. Alafu nina Pacome huko alipotoka yeye Ivory Coast tayari ashakuwa MVP. Na ma MVP watatu na muogopaje MVP? MVP mmoja na muogopaje?
Wanasema mwaka huu mtakufa nyingi kwa usajili wao ambao wameuandaa.
Mimi sijaona kusajili, labda kwa huyu mtoto alomchukua Valentini, sijui Valentini nani, sijui mtoto aliotoka biashara, kuna timu alitoka anacheza mzuri mzuri ligi kwa mchezaji wa ndani yule kidogo na hapa big up. Lakini hawa kina Joshua Mutale, yani Chama ana miaka 40 sijui 36 kama wanavyosema wao, hana kiwaraza. Alafu Joshua Mutale ana kiwaraza na miaka 22.
Hujawahi kuona watu wenye umri mdogo wana vipara bwana?
Sijawahi mimi na siamini eti ndevu zikawe za ukoo alafu hela isiwe ya ukoo. Inachekesha sana. Yaani haiwezekani mtu sijawahi kuwaona na mimi siamini yani kwamba ndevu, yani kuota ndevu ni ukoo wetu alafu hela ukoo wa mtu mwingine.
Hajawahi?
Hakuna hicho kitu.
Kwa hiyo hela hiyo na yenyewe iwe ya ukoo vile vile.
Iwe ya ukoo kama ambavyo wanasema kiwaraza cha ukoo, na hela iwe ya ukoo. Yaani vitu vya ovyo ndio vio vya ukoo, vitu vya maana vio vya ukoo mwingine. Hakuna hicho kitu. Watu waambie ukweli tu, wanabeba beba, wanakusanya kusanya watu huko, kila watakayeambiwa huyu Mutale, huyu Oshua, huyu Kaila. Kikao jana wanafanya, afu wachezaji wanaonekana kama maandazi au maji wamepeana. Wewe umeona kikao cha Yanga? Ulimuona mchezaji? Yashaisha hayo mambo ya kwamba kwenye kikao tunaletewa Balinya. Ndio maana hakufanya vizuri. Yaani mchezaji atakuwa asajiliwe, alafu aachwe, pressure ipoe, akae kwanza afanye vitu vingine. Alafu hapa anakuja kutambulisha wiki ya mwananchi, ndio inakuwa hapi. Na ndio hapo unalenga mashabiki wajae uwanjani, walipe pesa ili wajae kwenda kumuona Chama. Wewe ndio ukamtazame Mutale jana umemuona. Waandishi wa habari wote wamempiga picha.
Bwana, mashine zile.
Waandishi wa habari wote wamepiga picha.
Unaona kuna mabadiliko gani yatakayokwenda kutokea wao kwenda Misri, wewe kubaki hapa?
Ni kama walivyofanya mwaka jana kuchosha wachezaji. Mimi niliwashauri. Mimi siipendi Simba, lakini sipendi Simba ipotee kwa sababu hakuna Yanga bila ya Simba. Sisi tunatimia kuwa na ubishani, tunatimia kuwa na upinzani, na hivi unaona watu wanasajili vyote ni kwa sababu Simba wanafanya vizuri na Yanga waende kufanya vizuri. Simba walifanya vizuri na Yanga wakafanya vizuri. Sasa ukisema unaanza unasajili mchezaji mmoja mmoja, bado hajajulikana kocha ni nani, bado hamjaanza kutengeneza mseto ili mwakani mwape watu kilicho bora, mkawatie tena Misri, mkawasafirishe, nenda kuwavunja tu akili na watarudi tena, itakuwa kama mwaka jana. Na mimi naamini ikitokea mechi ya kwanza Simba na Yanga wakafa 4, hakuna tena timu inavunjika, sababu Muhindi hawezi kuvumilia kuletewa akina Mutale ambao yeye hawataki, analetewa tu huyo mzuri, huyo mzuri, alafu atakawaona uwanja wa Taifa pale hawana walichokifanya, atadai hela zake yule jamaa. Sababu yule anaweza kalala akaamka akasema niliweka bilioni 34, alafu kesho anasema niliweka bilioni 40, atawadai hela. Nakwambia kabisa. Na inawezekana ikawa ndo mwisho tena wa Simba. Watavurugana, watagombana, atawadai hela, mpira utaingiliwa na watu ambao hawafai mpira, shughuli itakuwa imeisha.
Kuna kocha hivi hawajawekwa bayana bado kwamba, lakini anakuja pale Simba. Au ushapata habari zake?
Ndio maana mimi niliwaambia kama inawezekana kocha aje mapema pre-season, wasiruke kwenda wapi, waende hata Zanzibar, mbona viwanja vipo sasa hivi, wavuke maji tu ndo wanapoendaga wao, na kuna bahati wakarukeruke pale Zanzibar ili wakija wakae sawa sawa. Lakini wakichelewesha tena pre-season wakaenda si Dubai si Misri, wanaenda kusoma nani tu huko.
Wanakutana timu kubwa kubwa hizi.
Timu kubwa timu gani?
Zipo kule.
Sasa timu kubwa afu ukicheza na timu kubwa unaenda una apply nini? Kitu gani unaongeza? Sababu Simba anaenda kucheza na Stella Abidjan, sijui Abuja, zile timu zile daraja ya kwanza huko shirikisho ndo anaenda kucheza. Timu kubwa za nini za? Abaki hapa atengeneze timu, acheze ligi. Hivi wewe niambie, Simba furaha itakuwa kubwa. Yaani kitu gani Simba kikifanya ndio itakuwa furaha kubwa? Kumfunga Yanga au kucheza na hizo timu kubwa?
Vyote vyote kumfunga Yanga na hiyo timu kubwa.
Timu kubwa ili acheze ajipange mwakani. Mwakani anaweza kufanya hatari akacheza na hizo timu kubwa. Sababu anacheza shirikisho, utacheza na mkubwa nani? Wakubwa wapo shirikisho. Wakubwa wote sisi. Yanga, Al Ahly, Mamelodi, wote tuko ligi. Wote tuko ligi ya mabingwa. Watoto wote wako chini.
Wanaenda kuchukua kombe lile.
Nani?
Wanaenda kuchukua kombe lile.
Raja hajafungwa hata mechi moja yupo huko. Hapo idadi yupo. Hivyo kombe unachukua kwa nani? Mimi nina rhythm na wachezaji wazuri na yani na wachezaji wazuri kuanzia golikipa mpaka striker. Finali nimefika. Nasi kuchukua.
Faisal anaenda Simba ile Faisal.
Kile kikundi cha wauni atawasaidia, si mchezaji mzuri.
Faisal anaenda Simba.
Sasa yeye niambie Faisal anamweza nani kwa wale nilokutajia watatu? Chama, Aziz Ki au Pacome, wewe mtaje nani anamweza?
Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki.
Mwaka jana goli 20 na ngapi? Kaishia goli chini.
Si mipango ile imepangwa?
Mipango ya nini?
Sasa nyinyi kwani mlikuwa mna pressure ya kushinda?
Pressure?
Pressure si mlikuwa mna pressure ya kwamba labda tukifungwa itakuwaje?
Sasa sisi tunataka kiatu.
Walikuwa wanampasia tu Aziz Ki.
Azizi kasema kama Faisal anaweza, washindania hata kanga.
Atachukua. Au hujanielewa hapo? Sasa wewe Faisal akibebwa anaenda kuongeza nini? Wao wasihae kipindi hicho, kusanyane kusanyane wale wauni, wakae kambi yao tu hata Morogoro, wapigane pigane ili waende wakakae vizuri. Lakini hii tena kuchukua wapeleka Zanzibar wapi sijui Misri kwa peleka Uturuki, watageuka madera wale. Sasa wewe Mutale ataenda kukusaidia nini ukishampeleka peleka ukimpandisha pandisha mandege? Mtie Zanzibar ule kiwaraza kiongezeke nywele kile.
Ile akichanganyikana yule Fred funga funga yule, huoni kama kuna hatari itakayotokea?
Unaona, mimi nilijua thank you utamwanza Fred. Fred anakosa afu thank you unamfuata Saido. Yaani kuna watu wanaonewa alafu wengine hawaonewi.
Yupo sana. Fred yupo, Omar yupo.
Huyo Marijobe ndo Chama kakimbia, mimi nakuibia siri. Marijobe ndo kamfanya Chama aone hamna timu. Chama sikacheza mwaka jana. Lakini alikuwa kidogo ana watu kina Baleke, kina nani. Sasa hawa kina Omar Jobe sijui Fred ndo kaanza kuona hiki kigenge cha wauni sitaki. Kakataa na mkataba wenyewe. Sijui safari Dubai sitaki. Sijui tiketi sitaki, naenda Yanga. Huko bana naenda kucheza na mafundi. Na mwaka huu ndo anacheza na mafundi sana. Maka atakuwa na Aziz Ki, atakuwa na Pacome, atakuwa na Maxi, atakuwa na Aucho. Wewe uogopi?
Bana, kuna swala ambalo limesumbua sana mtandaoni, swala la kuweka mabango ya Chama. Hii swala linaonekana limeonyesha kwamba nyie mnaonekana kuwa washamba. Hii kwa kweli labda unalizungumziaje kuona wao wanawaita nyie washamba kuweka mabango njiani?
Tuna utofauti sasa. Ushamba wetu sisi kwenye vitu vya msingi unakuwa hakuna ushamba, kwenye vitu vya ushamba tunakuwa washamba. Kwa mfano, sisi tumefanya kikao pale. Wewe kile kikao mara ya mwisho umemuona nani kafanya? Kama kile yani. Watu wamekusanyika kwenye holi kubwa, kila mtu anachangia, yanatajwa mapato na matumizi, anazungumza rais wa mpira na anayejua kuucheza mpira. Umeona eh? Alafu kwenye hivi vitu vya furaha, mimi nikufundishe labda na niwafundishe na watu wengine. Vitu vinavyohusiana na hisia afundishwi mtu. Na mtu akifikwa na hisia kati ya kulia, kucheka na vitu vingine vyote, atakachokifanya ndo anajua yeye. Ushamba huambatani na mabango. Ungekuwa ushamba unaambatana na mabango, Coca-Cola isingekuwepo duniani. Coca-Cola anaitangaza nani? Si mabango tu barabarani. Kwa wale wenye Coca wale hawana akili timamu, huu ni Yanga tu. Wao wanashindwa sasa kufanya mabango. Maana sisi tulikuwa tunavyowatambulisha wachezaji na wao sasa ndio wanatambulisha vile. Na inapoendea baada ya miaka miwili nao wataanza kutia mabango mtaani.
Sasa hawezi kufanya hivyo bwana, wao haya yote mnayoyafanya washayapitia.
Lakini sisi hatujapitia kuchukua kispika kufanya soma hapanya, soma hapanya. Hatujafanya sisi vile.
Kwani wao wamefanya hivyo? Nyapanya alikuwa wanatoa hamasa.
Si yule mchekeshaji wao alikuwa anafanya.
Si hamasa ile?
Sasa hamasa inafanywa na kispika. Au hamasa unachukua wewe ukubwa wako. Makaa kwenye media unaambiwa mashabiki njoeni na jambo taifa. Na sasa Ally Kamwe hata hatumii nguvu. Akimposti Chama tu, hata mechi ya Ruvu Shooting tupo uwanjani tumejaa. Chama na raha bwana. Chama na burudani.
Chama. Hebu kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki kuelekea katika ufunguzi wa Ngao ya Jamii?
Kwanza kabla ya ngao ya jamii nafikiri kutakuwa na wiki ya mwananchi. Kutakuwa na wiki ya mwananchi, itakuwa bora sana. Tukaujaza ule uwanja na ikiwezekana tuombe na hata uwanja wa pili ule wa Uhuru, ili tuifanye ile siku kuwa siku bora kwetu kama ilivyokuwa. Lakini itakuwa bora sana mashabiki tukajaa wakati anatambulishwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, tusimame wote ili tumpe yeye ndio GOAT. Yani yeye ndio GOAT wa namba 10 zote zilizowahi kutokea Tanzania. Hizo ambazo mimi nilikuwa sijazaliwa sitaki kuzisemea. Hizi za sasa hii, yeye ndo anakuwa GOAT wa namba 10 kwa ardhi ya Tanzania. Lakini pia mimi naamini kwa kuwa tumeweka mawazo na fikra kwenye kufanya kilicho bora, tunahitaji ngao ya jamii. Kwa Simba kama anakuja aje kwa akili.
Ungeshauri Engineer timu gani ya kukutana nayo katika Mwananchi Day?
Nikisema moja kwa moja mimi nitaonekana nina kisasi. Mimi nilikuwa nawataka wale Masandawena. Yaani hata sasa hivi sababu amenikosea, hawajatufunga wale.
Wakija wakawafunga tena. Wakija wakawafunga.
Wale wamekwamisha penati.
Na sisi tuliwafunga na goli walikataa. Kwa hiyo natamani watuletee wale Masandawena.
Waje Masandawana.
Wiki ya mwananchi ifane na wale. Bado mimi nina kisasi nao wale. Na ikiwezekana hata na ligi ya mabingwa anipe wale. Nawataka, yani nawataka leo kesho.
Bana, kwa kufikia hapo mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.